Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu tena kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Leo tunaenda kuangalia kwa nini mechi za dabi mara kadhaa tumeshuhudia kwamba Yanga wanapitia mlango usiokuwa rasmi wanapokwenda kucheza mchezo dhidi ya Simba, na hatimaye faini huwa zinajirudia, wanapewa faini, wanapewa faini, jambo ambalo kwao limeonekana kama la kawaida. Kuna nini mpaka wanapita mlango ambao sio? Bro, habari za saizi?
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu niko salama.
Dabi bwana imezua mambo mengi sana. Baada ya dabi kutamatika tumekuja kugundua kwamba Young Africans hawakupita mlango usiokuwa rasmi na makosa mengine wameweza kuyafanya. Mwisho wa siku wamepigwa faini ambayo inafikia milioni 12 na bodi ya ligi. Hilo jambo wewe unalizungumziaje?
Mimi niseme Yanga wamezoea mambo hayo na sio jana wala juzi, kwa sababu hata mechi ya Azam kuna matukio yameanza kabla ya mechi. Kuna clip zinatembea, kuna watu wanakuja kufanya vitu uwanjani. Kwa hiyo yani Yanga vitu wameshavizoea na inaonekana wameshazoea. Ndio maana ile mechi ya Simba na Yanga wamepewa nini? Fine. Na faini Yanga waziogopi kwa sababu katika timu yao ishinde.
Kwa hiyo ina maana wanapopita milango ambao sio rasmi, lengo linakuwa ni nini?
Yaani lengo najua hapa ni kosa. Tunapita hapa ili tushinde, lakini tutalipa hii faini.
Yaani anapita mlango usiokuwa rasmi ili ashinde. Yaani kuna nini mpaka yeye apite mlango ambao sio sahihi, alafu mlango sahihi ambao anatakiwa kupita apite? Kunakuwa na nini?
Hiyo ni imani tu ya kishirikina.
Imani ya kishirikina.
Imani kwamba tusipite mlango huu, pite mlango fulani. Ile ni imani tu.
Inakuwaje mpaka wao wasipite mlango huu wakapita mlango ule? Kunakuwa na nini? Kimefanywa nini ama umeweka nini?
Ndio maana nikasema ile ni imani. Kwenye vilabu vyetu vikubwa vina kamati za ufundi. Kazi kamati ya ufundi ni kuwa na kupeleka imani kwa uongozi, kwa wachezaji kwamba sisi tumeangalia na kamati ya ufundi tumegundua mechi hii ina shida 1 2 3. Ili tushinde tufanye 1 2 3. Hata kiambiwa washuke na helikopta Yanga wangeshuka na helikopta uwanjani. Kwa sababu tayari imani ipo kwamba kuna kitu kibaya. Milango yote imezingirwa hii. Turuke na helikopta, wangeshuka na helikopta.
Ili tu apate ushindi.
Wapate ushindi walipa faini hata milioni 20.
Sasa uchawi anafanya nani?
Basi kamati ile, kuna kamati nimekwambia pale. Kamati.
Kamati, yani kamati hiyo inafanyeje? Yani nani anafanya haya mambo ili kuhakikisha kwamba piteni hapa, piteni hapa, au timu zote mbili zinafanyana haya mambo?
Benchi la ufundi nafanya kazi yake ya kitaalamu. Washamaliza kazi yao ya kitaalamu, ni mazoezi ya uwanjani manake. Washamaliza mazoezi ya ile kitaalamu tayari. Hadi list yangu itakuwa hii. Kazi inayofuata ni klabu sasa kuisaidia ile benchi la ufundi, ndio hizo mbinu zingine zinaitwa hizo sasa hizo.
Mbinu za kivita hizo.
Za kivita hizo. Tunaisaidiaje pale? Mfundi kamaliza, teacher. Bwana Gamondi kamaliza. Sasa kamati ya wazee hawa wanakuja na nini? Sasa wazee wakia wanasema mwalimu kamaliza. Tukiingia uwanjani kesho tuingie saa 9 kamili. Ili tuvuke tupite geti fulani. Kwa hiyo kamati inasema. Kwa kazi ya uongozi inafuata kamati sasa.
Kamati ya ufundi.
Ya ufundi. Ndio inaingiza geti lile. Unajua kuna faini. Ila wamelizika kutokana na nini? Na ujumbe wa kamati ya ufundi kwamba tupite sehemu fulani. Ima wasingepita wakifunga sasa tunapita wapi wale? Wamekataa. Kwa hiyo ile hoja inarudi kwa wao kwamba uongozi umeshindwa kusimamia nini? Maagizo ya benchi la kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi ni inajulikana, sio vijana, ni wazee.
Kwa nini wasiweke sheria ya kuweka ulinzi na usalama wakati timu zinapoingia uwanjani, kulazimisha zipite mlango ambao unakuwa rasmi kwa timu zote mbili?
Sasa hiyo ni kazi ya chama cha soka. Baada ya kuona kutoa faini hazisaidii, basi watafute mbinu nyingine mbadala ya kuweza kusolve hii tatizo. Bila hapo hakuna kitu kinachofuata.
Tuje kwa malalamiko ya referee Kayoko na Arajiga. Marefri wote wawili wanalaumiwa kwa mechi ambazo zimechezeshwa. Hasa Kayoko amelaumiwa sana na maamuzi aliyofanya kwenye dabi. Mpaka leo ukikutana na shabiki wote wa Simba huwa analalamika, anasema kwamba Kayoko alituonea. Nilijaribu kufuatilia uchambuzi wa wachambuzi mbalimbali na wamelalamikia maamuzi kutokwenda sawa, wakisema kwamba Simba walinyimwa penalti mbili za wazi ambazo mhusika mchezaji ambaye alikuwa anahusishwa na zile penalti ni Kibu Dennis Prosper akichezewa madhambi na Boka na beki mwingine wa Young Africans kwenye eneo la box, lakini Kayoko alikuwa ananyamaza tu bila kuchukua uamuzi wa kuweka penalti, jambo ambalo limewakasirisha sana mashabiki wa Simba. Hilo jambo wewe unalionaje?
Mimi niseme Kayoko aliingia na pressure ya Yanga kuto kufungwa. Yaani aliingia ili Yanga isifungwe.
Ni vipi unasema Yanga aliingia Kayoko kuchezesha mechi Akiingia na pressure Yanga kuto kufunga.
Kama ili Yanga isifungwe. Kwa sababu kama umeingia pale kama referee unatafuta haki za wachezaji. Unajua vile vilabu watu wanaingiza mzigo. Wanasajili kwa gharama. Umesikia pale Mo katia bilioni 7 za kusajili. Ina maana wanahitaji mpira mzuri, marefari safi, walio bora, na leo hii ligi yetu ni ya 6 Afrika. Ubora wa ligi basi ni huo na ubora wa marefari. Utakuta leo michuano ya CHAN inachezwa huko, michuano ya Afrika hatuna marefari kwa sababu hatuna ubora. Ndio maana marefari hawaendi. Zamani kwaenda kina kazi kina nani wanakwenda wale kwenye kuwa marefari.
Arajiga ameenda.
Sasa unampeleka mmoja ligi ya 6. Ligi ya 6 kupeleka mtu mmoja ni kosa hilo. Tupeke marefari 10 ndio ligi ya 6 Afrika. Leo hii South Africa ni ligi ya 5, lakini wenzetu wale marefari zaidi ya 10 wapo kwenye michuano ya kimataifa. Kwa nini sisi tunapeleka mmoja? Ina maana marefari wetu hawako bora, hawako salama uwanjani, wanawanyima haki timu nyingine. Kwa hiyo hata nani Kayoko amenyima Simba kweli ushindi. Serious 100% kanyima Simba ushindi. Sababu bora wape penalti washinde wenyewe, kwamba alitoa penalti mbili wakashindwa Simba, wasingemlaumu. Lakini ameminya zile penalti alafu akafanya vitu vingine vya ajabu ajabu. Kwa hiyo Kayoko adhabu inampasa kupewa ili kesho na kesho kutwa abadilike. Mpira sasa hivi una gharama kubwa. Asione kacheza mpira pale yeye kapewa 80,000 zake na TFF, watu wametia mzee hela nyingi zimewekwa pale. Sio bure.
Kwa hiyo maamuzi ya referee hayakuwa sawa kwenye mchezo wa dabi.
Haikuwa sawa marefari, haikuwa sawa maamuzi.
Wewe unachopendekeza nini kifanyike kuelekea mechi za dabi ambazo zinakuja? Wengine wanasema wachukuliwe marefari kutoka nje ya Tanzania wachezeshe dabi ili kuepusha lawama. Hilo jambo litakuwa ni suluhisho la kuepusha lawama baada ya mchezo.
Mimi niseme tuka TFF iwasiliane na SMZ Zanzibar. Marefari wa Zanzibar mimi nawaamini sana. Marefari wa Pemba Unguja huwa nawaamini sana. Chukua refari Unguja aje Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna shida gani? Chukua refari Unguja, tia dabi, afu uone. Marefari wamenyooka, hawataki dhambi.
Hakutakuwa na kelele.
Hakutakuwa na kikona rushwa wachukue. Wa Pemba ile rushwa wanaogopa. Rushwa dhambi. Kwa unakuja uwanjani wanacheza mpira haki bin haki. Wewe angalia ligi, angalia tukicheza michuano ya nani ile ya Mapinduzi. Tunaona marefari wanacheza mpira haki. Yaani mwezi mkawalaumu marefari cheza mpira wa haki, penati penati, faulo faulo. Akipeta unajua amepeta sehemu ya kawaida kwamba yule kapeta sawa, mtu achukii. Lakini ikifika sehemu ya penalty box umekula mtu anakuambia ile penalty. Haina badiliki. Kwa hiyo lazima TFF ikitaka ligi iende vizuri, dabi ziwe nzuri, aende akachukua marefari wa Zanzibar wapige dabi, afu utakuja kuniambia.
Hilo ndio suluhisho.
Ndio suluhisho. Hakuna kwenda je Kongo wapi Zambia, no. Nenda Zanzibar, chukua Wapemba Zanzibar, weka wanne uwanjani pale, afu uone boli inayocheza pale uwanjani. Wale hawaangalii ami nahitaji penalty, hamna hilo. Wale wanahitaji mpira boli litembee basi, hawana shida nyingine.
Boli litembee.
Boli litembee tu, faulo faulo, penalty penalty, anakupa.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani.
Na
nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Sehemu ya kulala? Sehemu ya kulala kupumzika.
Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kwenda, kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu.
I say, sema mnayependa sema ninayependa.
Kuna lift Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali.
Huduma zao ni nzuri.
Sana mno. Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.